Mchakato ulianza mapema, lakini tumehudhuria mikutano ya kuwatambulisha wagombea wetu kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 7 na zoezi hilo tulihitimisha jana tarehe 3. Zoezi hili lilikuwa la mafanikio makubwa sana. Wagombea wetu ni watu rahimu, ni watu waelewa, wamekuwa familia moja. Miongoni mwao kamati kuu ikiamua kumteua yeyote yule ana uwezo wa kuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana. Aidha, nitoe pongezi za dhati kwa wale wote waliotia nia na wale ambao wameteuliwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kugombea jimbo la Nyamagana. Lakini hatimaye leo tumepiga kura, tumepanta aliyeongoza kwa kura, lakini huko kuongoza kwa kura sio kana kwamba ameteuliwa. Tutasubiri vikao vya uteuzi vya kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ndugu waandishi, naomba nitoe matokeo kama ifuatavyo. Ndugu Eric Shemgwaje alipata kura 19 na ndugu Chota Magege Henry alipata kura 42. Ndugu Constantine Lawi Upendo amepata kura 86. Dr. Makoe Rafael Philip amepata kura 530. Masha Kego Lawrence amepata kura 746. Nzila Nyingi Francisco John amepata kura 1811. Stanislaus Shingoma Mabula amepata kura 3711. Kwa maana hiyo, aliyeongoza katika kura za maoni kwa siku ya leo ni ndugu Stanislaus Shingoma Mabula. Lakini ndugu zangu waandishi, mimi nichukue nafasi hii kuipongeza kamati ya siasa halmashauri kuu ya CCM wilaya kwa ushirikiano mkubwa uliotoa na ulioonyesha kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi. Wagombea wetu walikuwa, watiania walikuwa 26, walioteuliwa wakawa saba. Aliyeongoza kwa kura kwa leo ni mmoja. Kwa maana hiyo tunasubiri vikao vya uteuzi ituletee mgombea mmojawapo miongoni mwa hao saba. Aidha pia nimpongeze mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana kwa jinsi ambavyo amejitoa kama mwenyekiti, lakini kama mwanachama na kama kiongozi kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Kwa maana hiyo niseme tu kwamba kwa siku ya leo sisi tumemalizia kwa hali hii. Asanteni.